Good evening mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Katika habari ambazo zimegonga vichwa vya habari siku ya leo na zimekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kukamatwa kwa mwanaharakati Morara Kebaso ambaye amekuwa akiwaelimisha wananchi mambo ya civil education ama ile elimu ya uraia. Na habari zinasema kwamba Morara Kebaso aliweza kukamatwa akiwa pale kwenye ofisi yake maeneo ya Kahawa Sukari na maofisa wa DCI ambao wamemkamata na sasa hivi yupo kwenye kituo cha polisi pale jijini Nairobi. Na mtazamaji, baada ya Morara Kebaso kukamatwa, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z wameenda kukita kambi pale nje kwenye ile polisi ambayo Morara Kebaso anaendelea kufanyiwa mahojiano na wale maofisa wa DCI, kwa sababu mtazamaji wangu, wale maofisa wa usalama ambao wanamfanyia Morara Kebaso upelelezi wamekataa hata wale mawakili ambao wanamwakilisha Morara Kebaso wasiingie kule ndani, jambo ambalo limewalazimisha vijana wa Gen Z waanze kufanya maandamano pale nje kwenye ile police station, jambo ambalo pia limewalazimisha maofisa wa usalama kuanza kutumia vitoa machozi ili kutawanya wale vijana wa Gen Z ambao tayari walikuwa wameanza kufanya maandamano wakitaka kuingia pale ndani ili waweze kumtoa Morara Kebaso kutokana na kule kukamatwa ambako amekamatwa siku ya leo. Activist Morara Kebaso arrested at Kahawa Sukari office, taken to Nairobi Police Headquarters. His lawyer, who followed the police car to Nairobi Regional Headquarters in Nairobi, revealed that the team was forced from accessing the facility. They have restricted access and have strict instruction from the top not to allow any person to access Morara, including his lawyers. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi Morara Kebaso bado yuko chini ya ulinzi wa maofisa wa DCI na hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuingia kule ndani afanye mazungumzo ama kumtetea Morara Kebaso kwa njia yoyote. Na pia habari zinasema ya kwamba baada ya kukamatwa wale maofisa wa DCI walibeba simu zake, pia wakabeba laptop. Na hili jambo la kukamatwa kwa Morara Kebaso, mtazamaji wangu, limeweza kuwakasirisha vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanamsupport Morara Kebaso kwa ile kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya, akiexpose zile projects ambazo serikali imekuwa ikifanya na hatimaye zinaachwa bila kutimizwa. Na pia Morara Kebaso amekuwa mstari wa mbele kuwaongoza vijana wa Gen Z akitaka wachague viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi pale mwaka wa 2027. Ikiwa bado haijabainika ni kwa nini Morara Kebaso amekamatwa, mtazamaji wangu, bado wale mawakili wake wako pale nje pamoja na vijana wa Gen Z ambao wanataka kujua ni kwa nini Morara Kebaso amekamatwa. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya mawakili wake ambao wanashangaa hii ni polisi ya aina gani ambayo imeweza kumkamata Morara Kebaso na ni kwa nini hawataki kuwaruhusu wao waingie kule ndani ili kujua ni kwa nini yule client wao ameweza kukamatwa. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
Tulikuwa na Kebaso Morara Kahawa Sukari, alikuwa na sort up ofisi yake ku set up. So kuna gari ilikuwa imekuja hapo KCQ 166J. So kwenda kufungua gate nikauliza nyinyi wakina nani? Wakaniambia kuna mmoja alitoa ID, kwa sababu walikuwa karibu watu sita, na mmoja akatoa ID akasema DCI. Nikamwambia sawa, wacha tu proceed. So tukiproceed kufika huko juu hawakuelezea zaidi, walishika Morara wakamweka pingo, wakachukua masimu zake zote mbili, iPhone, Samsung, laptop pia ilikuwa hapo, wakachukua wakamteremsha chini kama wameingiza kwa gari. So tukabidi tukachukua gari ingine, tukawafuata, tumewafuata mpaka hapa kwa headquarters.
So na huenda waliwaeleza kwa nini wanamshika na waliweza kujitambulisha au ni DCI kutoka wapi, na mlijuaje ni DCI kando na kuonyesha ile ID?
Alitoa tu hiyo peke yake, mmoja ndiye alitoa, hao wengine wengi walikuwa wamevaa mask, hawakujitambulisha. Mmoja ndiye alitoa. Place ya kwenda na kutuambia wanaenda wapi. So tulikuwa tunafuata tujue wanaenda wapi.
Na uliweza soma jina la ID lilisema askari ni nani ama?
Hapana, alikuwa ameishikilia hivi, sasa naona hiyo DCI peke yake. Hao wengine walikuwa wamevaa mask. So sasa sikuanza kuwatambua.
Walikuwa na bunduki alafu walimharass ama ilikuwa tu soft arrest?
Walimharass huko juu, cause vile alikuwa anasema wanamchukulia kwa nini, wakamharass wakamweka pingo.
Huyu mwingine alikuwa na kanini yake hapo, pistol, wao walikuwa wameweka mask. So kumuuliza nyinyi wakina nani, wakanisukuma kando mimi. Wakaniambia hata wewe nitaweka pingo.
Walifire any gunshot ama ilikuwa tu ile arrest?
Walimwareza sasa vile walimisando wakamweka pingo, wakateremka na sasa wakufanya.
Na mnashuku ni kwa nini anatiwa mbaroni, na je, kilichotokea ni cha halali ama kuna mambo mengine?
Hatujui bado. Jaribu kuuliza na hawakutuambia, hatujui kabisa.
Ni maonevu na unyanyasaji na kujaribu kunyamazishwa, ni threats and intimidation. Kushikwa kwa Morara ni wazi kabisa kwamba hii ni njama ya serikali kujaribu kunyamazisha wananchi, wananchi ambao wanaendelea kusukuma gurudumu la haki, kusukuma gurudumu la uwazi. Na kushikwa kwake leo hii ni dhahiri kwamba serikali imetishwa mno na zile juhudi ambazo anaendelea kuzisukuma kuleta uwazi katika hii nchi. Na ndio kwa maana tunasema tunataka Morara aachiliwe bila ya masharti yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye anaendelea kusukuma kuhakikisha haki imepatikana katika hii nchi. Na tunaiambia serikali, tunamwambia Ruto pamoja na Kindiki kwamba hatua kama hizi hazitatisha Wakenya kutaka kupigania nchi ambayo iko wazi. Hatua kama hizi hazitawanyamazisha, na ndio kwanza inazidi kuweka ghadhabu za Wakenya kujitokeza na kupigania haki zao kama ilivyo katika katiba ya Kenya.
Na huenda kama wakili wake wewe unaweza tu kidogo pia kutuelezea kilichotokea ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaona ni tukio linalokubaliwa kisheria ama ni vipi?
Alikubali kwa maana yake Constitution under Article 49 inasema ya kuwa kila mtu aliyeshikwa ako na haki ya kuwa na wakili. Leo tumefika hapa kwa police station baada ya Morara kunipigia, na nimeambiwa na hawa maaskari wenye wanaman hizi gates ya kuwa hawa wameambiwa kutoka juu, from the top, orders from the top, ya kuwa hakuna mtu yoyote anafaa kwenda kumuona Morara, hakuna mtu yoyote ataruhusiwa kuingia kumuona. Sasa tunashangaa ni sheria gani hii polisi wanafuata? Ni sheria gani hii? Kuna court orders kadhaa. Mimi mwenyewe nilifile a petition in court and there are court orders ambayo iliambia police service ya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia hao maloya wa Morara Kebaso wakielezea ni kwamba wamenyimwa nafasi ya kuingia kule ndani ili wakamwangalie Morara Kebaso, ama ni nini ambacho kinaendelea kutendeka huko ndani kati ya Morara Kebaso na wale maofisa wa DCI ambao wanaendelea kumfanyia upelelezi. Mtazamaji, Morara Kebaso alianza safari yake ya kuwa kinyume na serikali ya William Samoei Ruto baada ya kuona ya kwamba Wakenya hawakuwa wanajua yale mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na Morara Kebaso alichukua hilo jukumu na kuanza kueducate wananchi mambo ya civil education ama mambo ya elimu ya uraia, haswa hili jambo la kuexpose zile projects ambazo zimekuwa zikifanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, projects ambazo ni bandia, projects ambazo hazijakamilika ilhali pesa zake ziliweza kupotea. Na pengine mtazamaji wangu, ndio manake serikali imeamua kumkomesha Morara Kebaso kwa kumkamata na pengine kumuonya ili aache kuendelea kuingilia serikali ya William Samoei Ruto ama kukosoa hii serikali ya William Samoei Ruto. Morara Kebaso alikuwa ameanza kupata umaarufu akiwa na support kubwa sana haswa kutoka kwa vijana wa Gen Z ambao wanampongeza kwa hiyo kazi nzuri ambayo anafanya ya kuelimisha wananchi. Vijana wa Gen Z kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea, baada ya kugundua ya kwamba Morara Kebaso amekamatwa, waliamua kujitokeza na kuelekea hadi pale kwenye kile kituo cha polisi ambapo Morara Kebaso ameshikiliwa mpaka sasa, na walikuwa wameanza kufanya maandamano wakisema kwamba lazima Morara Kebaso awachiliwe kwa sababu ni mwenzao na amekuwa akiwaelimisha mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na maofisa wa usalama ambao walikuwa pale nje ya ile police station walianza kuwatupia wale vijana wa Gen Z tear gas, lakini bado vijana wa Gen Z wanaendelea kusisitiza ya kwamba mpaka Morara Kebaso hawaachiliwe hawatotoka pale, na wako tayari hata kuingia kwenye maandamano. Hawataruhusu serikali ya William Samoei Ruto iendelee kukamata watu kiholela holela bila sababu zozote, kwa sababu Morara Kebaso aliendewa kwenye ofisi yake, hakupewa hata notice ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI. Alikujua pale na watu ambao walikuwa wamejifunika mask, wakakuja pale wakamuweka pingu na wakaenda na yeye, jambo ambalo Wakenya wanahisi ya kwamba bado William Samoei Ruto sio kiongozi ambaye anastahili kuwaongoza kwa sababu ya yale mambo ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya, haswa mambo ya utekaji nyara kwa wanaharakati ambao wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto, na pia vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa vijana wa Gen Z ama watu wote ambao wamekuwa wakiandamana hapa nchini Kenya wakidai haki yao. Mtazamaji, mpaka sasa Morara Kebaso yupo kwenye police station. Siende mbali, nitakuletea habari zaidi vile ambavyo atakuwa anaendelea kwenye yale mahojiano na wale maofisa wa DCI. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.